Mithali sura ya 24 mstari wa 5. Njia nyingine ni kuhakikisha unajifunza badala ya kutumia muda wako kusikiliza udaku, tumia muda wako hata kuwasikiliza watumishi wa Mungu. Tumia muda wako kujifunza vitu. Unaweza ukakuta mtu ametulia tangu asubuhi. Ndio maana Biblia ya Mtume Paulo alisema mmekuwa wavivu hata wa kusikia. Yaani mtu unakuwa mvivu hata wa kusikiliza, mvivu. Unakaa tu pale, hauna kitu unafanya, hauna kitu umenini, uko tu uko obvious, uko tu ueleweki. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa mvivu wa kusikia. Lazima kama tunahitaji kutengeneza imani, lazima Biblia inasema msiwe wavivu, bali mfuate mienendo ya wale waliozirisi ahadi za Mungu.